Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo Mabibo siku hii ya leo, Mabibo kule ambako sijafata viazi wala ndizi, nimefata kuhusiana na mambo ya masumbwi, ni kuelekea tu fununu za Dar Boxing Derby. Nipo Mabibo hapa, nipo na Christopher Mzazi, rais wa Russia. Tutaweza kujua mengi, kubwa ikiwa ni kuhusiana na pambano ambalo linamhusisha Haidary Mchanjo dhidi ya Charles Tondo kutokea hapa Mabibo. Heshima yako mkuu.
Asante sana, asante sana.
Kwema.
Kwema, kwema, kwema.
Kwa yule ambaye hakufahamu, nimekutambulisha kama hapo Christopher Mzazi, angependa kujua na vile vile tumekuja Mabibo huku tuje kupiga story mbili tatu kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby, tukianza na majina.
Rais wa Russia wananiita Putin, mzee wa milipuko 100%. Usiku milipuko, mchana milipuko, asubuhi milipuko. Yaani milipuko tu da Boxing Derby.
Kwa hapa leo nimepata fursa ya kusogeleana na Putin bila shaka.
Ya, hapo kuna rais wa Russia, kocha bora mwenye tuzo, kocha aliyewahi kuoga kwenye ndege peke yake.
Hiyo story ni kweli, kocha wa kwanza kuoga kwenye ndege kutoka Tanzania?
Hiyo story ni kweli, nimeoga kwenye ndege. Wa Tanzania wengi na abiria wengi wakipanda ndege waoga. Hawajui kama unaruhusiwa kufuata haja zote mpaka kuoga imo.
Lakini umegundua hilo.
Mimi nimegundua nimeoga kwenye ndege vizuri tu na nimetoka na watu wameshangaa.
Bwana, wewe ni kocha mkongwe, kocha hodari maarufu, umepitia mengi, umewafunza wengi. Pambano la Dar Boxing Derby, wewe ukipewa nafasi ulizungumzie kwa ufupi, unaweza ukalizungumziaje?
Pambano la Boxing Derby kwamba pale tuseme, mimi nasema pambano la majogoo. Yaani pambano lina majogoo tu, kusema mtetea mmoja tu kukujike ni Haidary Mchanjo ambaye atakutana na jogoo anaitwa Charles Tondo banda ukanda anakoishi Putin, rais wa Russia.
Kwa yule ambaye hajawahi kumuona Charles Tondo akicheza, unamwambia nini? Atarajie kuona nini siku hiyo?
Mimi nachomwambia mtu ambaye hujamuona Charles Tondo asipate tabu kukaa kwenye kiti, atainuka tu Tondo akianza kucheza, kwa sababu hamna Mtanzania atakayekaa kwenye kiti siku hiyo. Watu hata mkijaa vipi usihangaike kukaa kwenye kiti, najua utainuka tu kwa kushangilia.
Mtazamaji wa Boxing Safari, ni Christopher Mzazi anavyojiita kama ni rais wa Russia, kocha wa kwanza kuoga kwenye ndege. Ametupa karata yake kwa Charles Tondo na amedai kuwa kama hujawahi kumwona Charles Tondo, siku ukifika kwenye Dar Boxing Derby, kama umekaa kwenye kiti basi utanyanyuka, jinsi anavyoonyesha Charles Tondo kipaji chake. Bwana, nilikwambia uonyeshe ama utoe ufafanuzi wako ama ujuaji wako kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby, ukaruka moja kwa moja kwa upande wa Charles Tondo. Ukiomba sasa ulizungumzie pambano lenyewe kama lenyewe, kwa uzoefu wako, ulishuhudie, uparticipate, unaweza ukalizungumziaje tangu lianzishwe kwake mpaka hivi sasa? Ni misimu kadhaa mpaka hivi sasa.
Of course pambano ni kubwa mno na halijawahi kutokea Tanzania, kwa sababu kuna Juma Choki anakutana na bondi wangu Nasibu Ramadhani Pacman wa Bongo, yaani kuna mabonyeraza ni wengi mno. Wazungumzia hapa nadhani kwamba hapatoshi. Mimi naona Watanzania mfike tu kwenye Dar Boxing Derby, pambano ambalo halijawahi kutokea Tanzania. Promoter yoyote hajawahi kuandaa pambano kubwa kama hili linalokuja mwezi wa 6 tarehe 29 Derby.
Na mashabiki zako wanajiuliza, pengine mzazi naye atapandisha ama ataweka vilipuzi vyake pale mradi waone milipuko, ama wewe safari unasubiri kidogo,
Safari hii nitakuwa na Nasibu Ramadhani Pacman, nitamwakilisha Nasibu Ramadhani, ataenda kufanya pale kazi yake, kwenda kumpiga Juma Choki asubuhi sana.
au sio?
Ya.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, nilikuwa Mabibo hapa, nilikuwa na kocha mzazi Christopher Mzazi, rais wa Russia, Putin, kocha wa kwanza kuoga kwenye ndege, kocha mwenye tuzo yake hapa Tanzania, kocha ambaye ni mkongwe na ameyafanya mengi kupitia boxing. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga. Tukutane Dar Boxing Derby.